Mambo vipi Tanzania? Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa Take One The New Chapter. Mimi naitwa Zamaradi Mketema na siku hii ya leo kama kawaida yetu tuko na mgeni ndani ya studio, na huyu naweza nikasema kwamba ni mmoja kati ya watangazaji ambaye mimi naweza nikasema nawaheshimu sana hapa Tanzania. Ni mmoja kati ya watangazaji bora hapa Tanzania, ni mmoja kati ya watangazaji wakongwe hapa Tanzania, lakini mpaka leo ameweza kumaintain status yake pale pale akiendelea kuwa mtangazaji bora kwa hapa Tanzania. Unataka kujua ni nani? Just guess. Take One.
Take one and action.
Kama ambavyo nimekuambia na kama unavyojua utaratibu wetu mpya kwenye Take One The New Chapter ni kwamba tuna deal na watu tofauti tofauti kwenye nyanja tofauti tofauti, si filamu peke yake, iwe viongozi, wanasiasa, wacheza mpira, watangazaji, wacheza filamu vile vile, wanamuziki na yeyote yule ambaye ana kitu cha mtu mwingine kutaka kufahamu. Na siku hii ya leo kama ambavyo nimekueleza, niko na mmoja kati ya watangazaji wakubwa kabisa hapa nchini kwetu Tanzania. Mimi namheshimu sana. Aliwahi kuwa CloudsMedia Group kipindi hiko cha nyuma, lakini baadaye akaaga kwa heshima kabisa na akaondoka Clouds. Na nakumbuka wakati anaondoka watu wengi sana walisikitika, kwa sababu alikuwa, naweza nikasema ni mmoja kati ya wachezaji, kama ni sehemu basi alikuwa ni mchezaji bora kwa kipindi hicho, lakini akaendelea na ishu zake nyingine. Baadaye alirudi kwenye media, lakini hakurudi CloudsFM, aliendelea kwenye radio nyingine. Lakini habari ni kwamba kwa sasa hivi yupo tena CloudsMedia Group, kwa maana ya CloudsFM. Namzungumzia Gardner G Habash.
Take one and action.
Karibu. Karibu.
Nimemiss sana Fiesta.
Oh yeah, mambo vipi?
Shwari.
Kabisa.
Shwari kabisa.
Mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Maana nafikiri hii ni habari kubwa kuliko habari zote kwa wiki hii hapa, ukizingatia kwamba una mashabiki wengi sana na kuna mashabiki ambao walikujulia kupitia CloudsFM, lakini baadaye ukaendelea na shughuli zako za kawaida na sasa hivi umerudi. Labda nisikie kutoka kwako.
Ni habari kubwa hata kwangu pia. Na ni kweli kwamba sasa nimejiunga rasmi na CloudsMedia Group. Nitakuwa CloudsFM kwa sababu nafahamu CloudsMedia Group ina stations tofauti tofauti. Kwa hiyo nitarudi kuwa CloudsFM na wasikilize tu nitakuwa kwenye kipindi gani na nitakuwa nafanya nini. Lakini tayari tumeshafunga mikataba na nitaanza kazi, na hivi ninavyozungumza tayari niko kazini. Lakini kwenye kipindi nitaingia kwenye msimu mpya.
Okay. Kwa unasubiria new season.
Yes.
Kwa faida ya mtu ambaye anakutazama sasa hivi, ni kitu gani ambacho kimekufanya urudi tena Clouds?
Kuna vitu vingi, lakini viwili ni kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ni moja kati ya stations ambazo nimekuwa nazipenda tangu zamani, na hata wakati nilivyoaga niliongea na mkurugenzi wangu wakati ule kwamba ipo siku nitarudi nikiwa tayari. Na ukiacha mapenzi pia imekuwa kama bahati, na namshukuru Mungu, aina ya mkataba niliopewa, kwa maana ya kwamba kimapato ni mkataba ambao una mapato makubwa. Kwa ukiacha mapenzi pia kibiashara nimebahatika kuwa nimepewa biashara kubwa nzuri ambayo itakuwa na mapato mazuri.
Dau limepanda. Labda kwa faida pia hiyo hiyo ya mtu ambaye anatutazama sasa hivi, mwanzo wakati unatoka Clouds haukutoka ili uende kwenye redio nyingine yoyote.
Ndio.
Ulitoka kwa ajili ya kufanya shughuli zako binafsi, lakini baadaye ukaenda Times baada ya shughuli zako ukaamua kurudi kwenye media, lakini haukurudi Clouds, ulienda Times, baadaye ukaenda EFM ambapo ndio umetokea huko kwa sasa, na sasa hivi umerudi tena Clouds.
Ndio.
Nini ambacho kilikufanya urudi tena kwenye media? Kwa sababu ulienda kama kufanya shughuli zako, alafu baadaye ukaachana tena na shughuli zako, umeamua kurudi kwenye media, kitu ambacho naamini unakifanya vizuri zaidi.
Nilivyoomba ruhusa ya kupumzika wakati ule, ni kweli nilienda kufanya biashara na nilitaka niutoe muda wangu mrefu kwenye ile biashara mpaka itakapokuwa. Hata nikisema narudi kwenye media, iwe yenyewe naweza kujiendesha na mimi nikaweza kuiendesha nikiwa niko kwenye media bado. Kwa hiyo dhamira ya kurudi ilikuwepo. Lakini zaidi kuondoka kwangu ilikuwa ni kwa sababu nilipenda kufanya kitu kipya ambacho kitakuwa ni cha kwangu mimi mwenyewe, kinipe aina fulani ya uzoefu mwingine ukiacha media. Sasa wakati bado nikiwa niko kule, nilipata ofa ambazo zilikuwa ni za kuvutia kwa namna moja au nyingine. Alafu ilikuwa pia nimepata muda sasa wa kuweza kurudi, lakini kwa wakati ule hapakuwa na nafasi ya kutosha kwa mimi kurudi Clouds. Lakini kwa sababu nilikuwa bado nataka kuwa kwenye media, nikasema wakati nasubiri huku naweza nikaanza huku, alafu wakati ukifika wa mimi kurudi nitarudi, na kwa bahati nzuri wakati umefika.
Utarudi. Kabisa.
Yeah.
Naona. Na ni nini ambacho ulikuwa unakimiss Clouds? Kwa sababu umefanya kazi kwa muda mrefu sana pale, lakini uliondoka ukaenda kwenye medias nyingine, ingawa hapo ulitengeneza pia watu, ulikuwa na timu yako ambayo mnafanya kazi na chemistry fulani ambayo ilikuwa ni nzuri sana na kila mtu alikuwa anavutiwa nacho. Ni nini ambacho ulikimiss kwa muda wote ambao ulikuwa nje?
Vitu vingi sana nilivimiss nilivyokuwa na Clouds. Kimoja hapo ni ule urafiki wangu na wafanyakazi ambao wapo Clouds. Wengi ikiwa tumeanza nao tukiwa wachanga, wengine ilitokea nikapata bahati ya kuvumbua vipaji vyao, na wengine tulikutana pale lakini ikawa tumefanya vizuri chemistry zetu. Sasa wale ndio watu ambao niliendelea kuwa nao marafiki, lakini ikawa hatuko kazini pamoja. Kwa hiyo wafanyakazi ambao walikuwa wako pale ilikuwa ni watu ambao nawamisi sana. Lakini zaidi ya hapo, kitu kingine ambacho nilikimiss kwa Clouds ni ile nafasi ya kupata kusikika na mikoa mingine. Kwa bahati nzuri Clouds ipo Tanzania nzima na stations zilizokwenda zilikuwa zenyewe zimejikita Dar es Salaam peke yake. Sasa kulikuwa kuna ile shauku ya kutaka pia kuendelea kusikika Tanzania nzima, na Clouds nafasi hiyo walikuwa wanayo. Hicho nacho pia nilikuwa nakimisi sana.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia kuhusiana na watu ambao uliwavumbua wewe kama wewe. Ni nani na nani ambao unajivunia kwa sasa, ambao labda sasa hivi ni watangazaji wakubwa na wewe ni mmoja kati ya watu ambao uliwaona kwa jicho lako na ukasema huyu ana kitu?
Kwa bahati nzuri nilivyopewa nafasi ya kufanya kazi Clouds, ukiacha utangazaji pia nilipewa nafasi ndogo kushirikiana na management kujaribu kuuza vipaji. Nilikutana na vipaji vingi na vingi viliweza kuingia Clouds, lakini na vyote vilikuwa ni vizuri, lakini wachache ambao naweza nikawazungumzia tulifanikiwa nao sana ni pamoja na Bidazen ambaye mpaka sasa hivi anafanya vizuri sana, ni mmoja kati ya watangazaji ninaowapenda sana.
Bidazen hivi ni zao lako?
Ndio. Yeah.
Ilikuwaje kidogo historia yake kama hautajali?
Tulikutana Arusha. Wakati ule mimi nilikuwa nimepewa kuwa meneja wa kituo Arusha pale Clouds. Sasa yeye alikuwa ni mwanafunzi, anasoma nafikiri form 6 kama sikosea au form 5, lakini alikuwa kwenye sekondari. Kwa hivyo alikuja akaniambia, bwana, mimi napenda kutangaza, ningependa nijifunze na ikiwezekana nipate nafasi ya kuwa mtangazaji wa Clouds. Kwa hiyo alivyokuwa na ile confidence na alivyokuwa na energy ya sauti wakati nazungumza naye na ile shauku yake, Nilishawishika kuona kwamba inawezekana yule ana kipaji sana.
Ana kitu. Yeah.
Na kweli akaingia pale, nilimpokea bila hata kujiuliza mara mbili. Akaingia, ilimchukua muda mfupi sana kujifunza, akaweza kuwa master na baadaye akapewa kipindi. Sasa viongozi wa Clouds ambao walikuwa wakisimamia Clouds kwa Dar es Salaam walipokuja kule kwenye matamasha ya Fiesta ndio wakamuona, wakaona jinsi alivyokuwa na uwezo.
Mm. Mm.
Na kwa bahati nzuri wakati ule alikuwa yuko na marehemu Vivian, ambaye marehemu Vivian naye pia nilimvumbua akiwa Arusha.
Mm. Mm.
Nilimkuta anauza kwenye duka.
Mm.
Nikaenda kama mteja pale, akajaribu kunikumbusha kwamba mimi ni Vivian, niliimba wimbo na AY, ningependa kuwa mtangazaji. Basi nikasema kama ni mwimbaji anaweza kuwa mtangazaji, nikamchukua. Kwa hiyo wote wale wawili baadaye wakaja kuwa combination ya kufanya kipindi cha mchana, the afternoon shows.
Mm. Exactly. Mm.
Na baadaye sasa wote ndio wakahamia Dar es Salaam, wakafanya vile walivyofanya.
Mm.
Mwenyezi Mungu amempenda zaidi Vivian, alifariki, lakini Dazen ndio huyo anaendelea.
Kabisa, na he's doing very good.
Yeah. Yes.
Apart from Dozen?
Apart from Dazen, wengine tuliwapata kama sio kwa effort yangu peke yangu, lakini ni kama kwa team. Nakumbuka tulipewa nafasi ya kuandaa shindano la kutafuta vipaji vya watangazaji, ilikuwa linaitwa Bamba Star.
Yeah.
Na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya waandaaji wa shindano lile, tukishirikiana na wakati ule general manager wetu, sasa hivi nafikiri ni mkurugenzi Ruge. Tulishirikiana pia na ML Chris ambaye nafikiri sasa hivi hayuko Clouds. Kwa shindano likafanyika, wakapatikana Adam, akapatikana na Gea na kijana mwingine ambaye sasa hivi hayupo, sikumbuki yuko wapi, lakini unaweza kuona kwamba Adam na Gea jinsi wanavyofanya vizuri sasa hivi.
Mm. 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 Na nasikia hata Dahu alipatikana hapo.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo na mimi nilichukua nafasi yangu kuwajaji wale vijana na mpaka leo ndo wanaendelea kuwa ni watu ambao wanaongoza kwenye media.
Mm. Na okay.
Yeah.
That's really good. Nasikia hata Loveness pia anasema wewe ni mtu ambaye uliwahi kumpa nafasi kwa mara ya kwanza ya kusoma matangazo kwenye Jahazi mpaka mkajikuta naye anaendelea kuwa mtangazaji sababu alikuwa marketing.
Yes. Yes, na ilikuwa ni ngumu sana kwa Loveness kwa sababu alikuwa ni msichana mmoja mpole, na shangaa siku hizi da kawa chachari kweli.
Very dramatic.
Alikuwa mpole, sio mwongeaji, na alikuwa ameletwa pale kusaidia idara ya marketing.
Mm.
Lakini naye alisema kwamba anapenda kujifunza kutangaza. Mimi nikachukua ile riski, nikaanza kumfundisha kidogo kidogo, lakini akashika haraka.
Mm.
Basi nikaanza kumpa nafasi ya kusoma soma tu matangazo. Baadaye aka elevate yeye mwenyewe, sasa hivi huyo hapo.
Take one and action.
Kabla hatujaendelea mbele zaidi kwenye masuala mengine ukiachana na kazi, kwa sababu you have personal life as well.
Ndio.
Lakini ni kitu gani ambacho hatukifahamu kutoka kwako kwa sasa hivi?
Ambacho hatukifahamu, watu wengi wananiuliza sana mtoto wangu yuko wapi.
Mm.
Wanamuona tu kwa picha lakini pengine hawamuoni. Yuko shule anasoma, yuko mwaka wa pili chuoni, Karin, na anapenda sana kuimba, lakini ambacho watu wengi hawafahamu kwa nini haimbi, pengine kwa sababu wanaona na mimi anashiriki sana kwenye kusaidia artist wengine, lakini Karin sijawahi kufanya hivyo.
Karen.
Ni kwa sababu mamake bado hajakubali.
Mm. No, okay.
Alipenda mpaka amalize chuo kabisa, alafu ndo anaweza kuanza kazi ya kuimba kama akipendelea.
Mm. No, okay.
Lakini kwa sasa naona ameanza kujiandaa.
Anaimba. Mimi nimefanikiwa kuona baadhi ya clip zake kwenye Instagram huku, na kuna watu wengi waga wanampost post kwa maana ya kwamba kusupport kile kipaji, kwa sababu kipaji kinaonekana ujue.
Ndio.
Vipi kwa upande wako, ina maana utamanage wewe itakapofika wakati ambapo ataingia kwenye kuimba, ama utaachia watu wengine hiyo kazi?
Niliona ni vizuri zaidi nikiwaachia watu wengine, lakini mimi nitakuwa na mchango wangu kwa namna yangu.
Mm.
Lakini nafikiri itakuwa ni sawasawa zaidi kama nikiwaachia management company nyingine ndio imsaidie kumtoa kama artist.
Mm.
Na mchango wangu utakuwa ni vipi? Ni kuweka tu ile sauti ya baba kwamba kumkumbusha jinsi ya kuheshimu management ya aina yoyote, iwe ni ya mziki au ya profession ya kazi ambayo atakuwa amesomea yeye.
Mm. No. No, okay.
Lakini mimi nikimsimamia kutakuwa na mambo ya emotion tena ya baba na mtoto, yanaweza kuwa sio mazuri sana.
Mm.
Lakini mtu mwingine akisimamia itakuwa ni kazi ni kazi.
Na anasomea nini chuo?
Anasomea mambo ya banking.
Mambo ya banking, eh?
Yes.
Okay. Na itakapotokea, kwa sababu usanii una mambo mengi, wewe una deal na wasanii, kazi yako imekufanya udeal na wasanii kwa muda mrefu sana, na hata vile vile uliwahi kuwa na mtu ambaye katika maisha yako ni msanii vile vile. Vipi ikitokea atakapokuja kuwa msanii mkubwa, kwa sababu tunategemea hivyo kutokana na kipaji chake, akiwa kama msichana na challenge nyingi ambazo anapitia, ni kitu gani ambacho hutatamani kukiona kwake?
Sitatamani kuona kama atakuwa na mahusiano yasiyo na stability. Yaani haikatazwi kwa mtu kuwa na mahusiano, lakini ni vizuri yawe mahusiano ambayo ya mpenzi mmoja wanasema. Nisingependa kuona kwamba leo huku, kesho huku, kesho kutwa huku. Na mara nyingi kwa bahati mbaya sana kazi ya entertainment ina aina hiyo ya matatizo. Wala sio kwa sababu wana makosa wale watu au kwa sababu labda wana aina fulani ya uhuni, lakini tu bahati mbaya mazingira yale ya kazi kumpata mtu akakuelewa, hasa kwa msichana, na akadumu na wewe, inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo anaweza kaja mtu mara ya kwanza akakupenda, lakini akakuta mlolongo wa kazi yako jinsi ulivyo, baadaye akaona mimi siwezi. Akaja na mwingine tena na mwingine tena, ikawa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ningependa kuona tu kwamba kama akianza hiyo kazi, cha kuangalia cha msingi ni kwamba asimamie sana nidhamu ya kazi, lakini na mahusiano yake ayaangalie pia.
Unatamani a date mwanaume wa aina gani?
Anayempenda yeye.
Hakuna vigezo kutoka kwa baba yoyote yule.
Sina vigezo. Anayempenda yeye basi Mungu amjalie. Yes, kwa sababu huwezi kumpangia mtu kile anachopenda. Mimi ninachopenda ni tofauti pengine na yeye anachopenda.
Na okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo anachopenda yeye ndio hicho ambacho ningependa kutamani awe nacho.
Umeshawahi kujuta kwenye maisha yako?
Sio mara moja, nimeshawahi kujuta kwenye maisha yangu mara kadhaa. Nafikiri mara yangu ya kwanza kujuta kwenye maisha ni wakati ambapo ilikuwa niko Mwanza mwaka 98 kama sikosei. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni fulani iko Bulyanhulu. Sasa nilipofanya ile kazi nilipata pesa haraka sana kwa sababu ilikuwa ni kampuni ya kwenye madini. Na nilipopata pesa haraka haraka ndani ya mwaka mmoja, yani hata mwaka hujatimia, nimeshanunua sijui gari, nimeshafungua biashara, nimeshafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikaacha ile kazi kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kupursue business. Hiyo ilikuwa ni mistake. Kwa sababu nafikiri sikuwa niko tayari kufanya biashara, sikuwa nimefanya research sawa sawa na nini.
Na okay.
Kwa hiyo matokeo yake sasa nikajikuta ni mtu ambaye nasafiri sana, na ikawa sasa katika kusafiri kwangu sana Dar es Salaam, Dar es Salaam, Mwanza, Mwanza, Dar es Salaam, almost kila wiki labda na masafiri mara mbili. Sasa ile ilinisumbua sana kifamily, alafu pia na biashara haikwenda vizuri kama nilivyotarajia. Kwa hiyo nikajuta, bora ningeendelea na ile ajira kwa muda fulani wa kutosha, ingenisaidia.
Mpaka ujipange.
Yes.
Na okay.
Yeah.
Umesema si mara moja.
Mara nyingine hazisemeki sana, lakini nafikiri hiyo ndio hasa ambayo ilikuwa mpaka leo najaribu kukumbuka, nasema hatutakiwi kufanya uamuzi wa haraka, ni kwa sababu hiyo.
Kwa nini nyingine hazisemeki?
Zama. Kwa sababu hapa sio mahala pake.
Ah, ni mahala pake. We talk, man. Si ndio sehemu ambayo watu wengi wanapenda kujua maisha yetu labda, au maisha ya watu ambao wanakuwa wanaangalia kwa namna moja ama nyingine. Na wengi tunakuwa tunajifunza. Hamna mtu ambaye hajawahi kujuta. Kila mtu ana kitu chake ambacho alishafanya kama kosa, lakini ndio maana tunasema ulishawahi, shapita. Lakini life goes on.
Yeah. Kwa hiyo nataka nifunguke hapa.
Nitapenda zaidi.
Yale mazingira ya niliyokuambia ambayo nilikutana nayo Mwanza ya kibiashara yalisababisha nikaachana na mke wangu wa kwanza ambaye ni Mama Karim.
Yeah.
Ni kitu ambacho najutia.
Unajutia kuachana naye.
Yeah.
Na okay.
Nisije nikasema sana mwisho nikalia hapa bure.
No. Ni kawaida. Na mna mawasiliano mazuri lakini.
Vizuri sana. Yeye aliolewa na tuna mawasiliano mazuri sana kwa sababu pia ya mtoto, lakini pia hata tu ile kujuliana hali kikawaida tuna mawasiliano.
Kwa nini ulijuta wakati uliingia kwenye mahusiano mengine, na nafikiri ulioa pia? Yeye aliendelea na wewe uliendelea.
Ndio.
Kwa nini ilikufanya ujute kuachana naye mke wako wa kwanza?
Ni kwa sababu ile ile ambayo na nimekuambia mwanzoni kwamba nisingependa mtoto wangu akutane na mazingira hayo, kwamba kwa haraka unaona kama hiki hakinifai unaacha, hiki hakinifai unaacha, hiki hakinifai unaacha. Pengine wakati mwingine inastahili kuwa na aina fulani ya uvumilivu zaidi kuliko kufanya haraka na kusema kwamba naweza nikaendelea tu, naweza nikaendelea tu. Kwa hiyo Nafikiri ile kusema pengine labda niendelee tu, nikaanza kutafuta, yani kujibidisha na mambo ya dunia, kutafuta kazi na nini na nini, nikasahau element hiyo ndogo. Sasa kumbe tena baadaye unaweza ukakutana na mtu pia mkaachana. Sasa najiuliza kuna sababu ipi ya kusema uache huyu afu baadaye utakuwa na huyu, kumbe na huyu utamwacha, si bora ukae na yule yule wa kwanza. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimenifanya nijaribu kulisoma.
That's very exclusive. Hakuna mtu ambaye alitegemea labda unaweza ukasema najuta kuachana mke wangu wa kwanza. Labda wengi walitegemea utasema najuta kuachana mke wako huyu ambaye ndio yuko kwenye picha ya watu wengi. Vipi, hujawahi kujuta kuachana na JD?
Siwezi kusema najuta kwamba alitokea kwenye maisha yangu, na siwezi kusema kwamba najuta kwamba tumeachana, lakini ninachoweza kusema tu kwamba kwa swala la JD ni swala ambalo nilichagua sana kwamba nisiwe ni jambo ambalo nalizungumzia au kulitolea comment, kwa sababu yule ni public figure na unaposema kitu kuhusu yeye tafsiri zinakuwa ni tofauti na vile unavyotarajia.
Ni kweli.
Kwa hiyo sina majuto yoyote na sina aina yoyote ya chuki au uadui, na nategemea kwamba pengine hata naye atakuwa na feel the same way.
Na okay.
Yeah.
Do you guys communicate lakini?
Kwa sasa hapana.
Hamna mawasiliano ya aina yoyote?
Hapana.
Hakuna undugu wa aina yoyote? As in, yani hata labda hata kama sio mawasiliano ya kila siku, lakini hata ile kukutana, mkikutana inakuwaje? Do you guys talk?
Tulikuwa tunakutana wakati ule wa kushughulikia swala letu la kupata pepa za talaka mahakamani mara chache kwenye ofisi za ustawi kule na kwenye ofisi za mahakama. Kwa hiyo ilikuwa ni salamu tu ya kawaida, lakini baada hapo hakuna kukaribisha mazungumzo mengine.
Na hamjawahi kukutana tena baada ya hapo?
Bado hatujawahi kukutana.
Na okay.
Yeah.
Take one and action.
Kuna kitu gani ambacho unatamani kuongea, hujawahi kuongea popote pale? Anything ambacho unasema nikipata nafasi. Unajua kila mtu mara nyingi sisi tuna sio niseme disadvantage moja, especially labda watangazaji. Tuna deal sana na watu, tunauliza watu vitu vingi, lakini sisi hatupati nafasi ya kuulizwa.
Ya kuuliza.
Kwa hiyo kuna mengi ambayo kuna muda tunatamani kuongea au kujiexpress kama binadamu, lakini hatuna sehemu ya kuexpress since sisi ni watu ambao
Tunawahoji watu zaidi.
tunawahoji watu zaidi. Kitu gani ambacho ulitamani sana uexpress?
Kwa haraka haraka siwezi kufikiria ni kitu gani, lakini kiukweli kila binadamu ana jambo ambalo anatamani alitoe rohoni.
Alisema.
Kwa haraka haraka siwezi kufikiria, lakini nikijua nitakwambia.
Na okay.
Yeah.
Wakati tukiwa tunaendelea, kuna jambo lolote ambalo liliwahi kusemwa juu yako na likawahi kukuumiza na unatamani watu wajue labda hivyo lilivyokuwa linasema sivyo ama ndivyo ama vyovyote?
Wakati bado tukiwa tunaendelea. Kwa bahati nzuri namshukuru Mungu amenipa aina fulani ya uwezo wa kuvumilia. Kwa hiyo ukifikia level ya kusema umeniumiza, hicho kitu kinaweza kuwa ni kikubwa sana ambacho bado hakijawahi kunitokea. Na nashukuru pia tu kwamba sina kitu ambacho aidha nimesingiziwa au nimeambiwa nimefanya vyovyote ambacho kimenifanya nione kama nimeonewa sana. Haijawahi. Nimekuwa na bahati sana ya kukaa na watu vizuri, na nimekuwa na bahati kwa sababu ya malezi yangu ya kuonyesha picha iliyo sahihi, kuonyesha picha ya kuigwa na watu wengine. Kwa hiyo hiyo imenisaidia kupunguza kunyoshewa vidole.
Na okay.
Yes.
Unazungumziaje ndoa za ma celebrities au za mastars? Changamoto zinakuwa zipi ukizingatia ni mmoja kati ya watu ambao umeishi kwenye maisha hayo pia?
Changamoto za ndoa ni ngumu za aina yote, na hata ikiwa ni ndoa ya macelebrity au ni ndoa ya watu ambao sio macelebrity. Changamoto ya ndoa ni ngumu na inahitaji aina fulani ya uvumilivu, ule uvumilivu wa kusacrifice, uvumilivu wa kutoa, uvumilivu wa hata baadhi ya mambo mengine unaweza ukajikuta unayaacha kwa ajili ya kulinda maslahi ya mwenzio. Na kama ukiliweza hilo, basi ndoa unaweza, lakini watu wengi wanashindwa kwa sababu hiyo. Kuna wakati unajisahau kulinda maslahi ya mwenzio, unakumbuka tu maslahi yako na unasahau kwamba mko wawili. Pale ndipo ambapo mnakuwa mnapishana kila kitu na kila wakati. Na mkishaanza kupishana na kubishana kila kitu kila wakati, nafikiri ndo mnaanza kupoteza mapenzi baina yenu, na mmoja kumuona mwenzie ana makosa saa zote, na hapo ndipo ndoa inapovunjika.
Okay.
Yeah.
Una plani yoyote ya kuoa pale ambapo muda utafika? Una mpango wa kuingia tena kwenye ndoa ama wewe tena na mambo ya ndoa ni basi?
Sina hakika sana kuhusu kuingia kwenye ndoa, lakini nina uhakika kuingia kwenye relationship, kwenye mahusiano.
Are you in a relationship?
Am I in a relationship?
Yeah.
Binadamu tumeumbwa kupendana, na mwanamke anamtegemea mwanaume, mwanaume anamtegemea mwanamke kwa mambo ya mahusiano. Kwa sababu hiyo ni kwamba lazima mtu uwepo kwenye relationship. Kikawaida lazima uwe na mtu wa kumpenda. Napendaga kuamini kwamba ni lazima uwe na mtu wa kumpenda, lazima uwe na kazi ya kufanya na lazima uwe na matumaini. Ndio utakuwa unaishi kwa afya. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinanifanya niseme yes, na mimi pia niko tayari kupenda tena.
Unapenda tena tayari au bado haijafikia? Kwa sababu lazima tujue tayari kuna wifi yetu, labda sio lazima umtaje, lakini tu yupo mtu kwenye maisha yako kwa sasa.
Ya, yupo mtu kwa maisha yangu, lakini haijafikia hatua ya kumtaja. Yeye mwenyewe sio mtu anayependa kutajwa tajwa sana hivyo. Lakini wakati ukifika, bila hata kusema, kwa sababu ya maeneo tunaoenda na nini na nini, nitaonekana tu. Lakini mtu yupo.
Tunarudi tena. Hii ni Take One the New Chapter, tuko na Gardner G Habash. Kwa wewe ambaye ndio umefungulia TV yako kwa sasa, ni kwamba Gardner yuko rasmi CloudsFM na utapata kusikia na kujua zaidi yupo kwenye kipindi gani kwa sasa hivi, ila yupo CloudsFM. Take One the New Chapter. Naitwa Zamaradi.
Take one and action.